Okay, karibu mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Kama kawaida nakuletea trending stories, au sio? Utakuwa na mimi host wako Emiliana, unaweza kunipata Instagram @ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, TikTok, Facebook, tupo kwenye platform zote kwa jina EXL Media TZ na YouTube EXL_media. Twende kwenye break fupi, then nitakuja na orodha ya stories zote za Bongo na international news. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Hasa trending stories za wiki hii ni kama zifuatavyo. Story ya kwanza kabisa tutaongelea kuhusiana na mjengo wa Diamond Platnumz mpya. Alafu story ya pili inahusiana na Gigy Money kutoa comment kati ya drama ambazo zilikuwa zikiendelea hivi recently kwenye social media. Alafu story ya tatu, Idris kuchaguliwa kuwa ambassador wa Global Entrepreneurship Festival. Story ya nne inahusiana na dancers wa Marioo kusuluhisha ugomvi na kuelezea comment zao kuhusiana na incident zima kati ya Marioo na Chino. Alafu kwenye international news na kuletea kuhusiana na El Sahab Fashion Brand, 101 Seasons of El Sahab. Kwa hiyo tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, alafu nitarudi kukuelezea story zaidi za Bongo. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza nayokuletea leo inahusiana na mjengo wa Diamond Platnumz. Inavyosemekana, mjengo huo unajengwa huko Mbezi Beach. Umeona, hatuwezi tukataja sehemu specific kwa ajili ya masuala ya ulinzi na mambo kama hayo, because Diamond Platnumz ni msanii mkubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wakisema tu, watu wasije wakajazana, sio tukataja hapa eneo, watu wakajazana kule kwenye nyumba yake hiyo mpya. Sasa watu maneno kama kawaida wa Bongo lazima wawe na vitu vya kuongea kwamba okay, labda Diamond Platnumz naye ameamua kuacha kuionyesha hiyo nyumba yake kwa sababu hajapost yeye mwenyewe kwenye social media. Paparazzi ndo ameenda kuitafuta na video inaonekana kwamba yeye alikuwa anafikia kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongelea kwamba labda baada ya Khaligraph Jones kuonyesha nyumba yake na imetrend social media, labda naye ndio maana ameamua kuionyesha na kuiachia. Ila inavyoonekana hii ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ni ongoing. Yaani Diamond Platnumz tayari alikuwa ashaifanya, yani ashaifanya project hii, ilikuwa kwenye process. Kwa hiyo hata kama imegundulika hivi recently, sio kwa sababu ya Khaligraph Jones ameonyesha. Na hii inaonyesha kwamba mziki wa Bongo unalipa. Na kwa mafanikio haya ambayo Diamond Platnumz anayafanya, inawapa moyo wasanii chipukizi kwamba na wenyewe siku moja wanaweza wakafika pale ambapo Diamond Platnumz yupo. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya pili inayokuletea leo inahusiana na comments za Gigy Money kuhusiana na drama ambazo zilikuwa ni ongoing kwenye social media platforms. Ya kwanza kabisa ikihusiana na relationship ya Zuchu na Diamond Platnumz kufikia kikomo, alafu ya pili kuhusiana na ugomvi kati ya Lulu Diva na Hemedi. Yote tuliongelea hapa mpenzi mtazamaji. Sasa comments za Gigy zilikuwa ni kama ifuatavyo. Kuhusiana na relationship ya Diamond Platnumz na Da Zuhura ni kwamba mahusiano yameisha mwisho, labda yeye naye saizi anaweza akapata chance. Yaani aliongelea kwamba okay fine, relationship na Zuchu imeisha, ila yeye bado ikatokea akapata chance hiyo na Diamond Platnumz hawezi akaiachia. Na tumekuwa tukiona kwa social media muda mrefu Gigy Money amekuwa akiongelea kwamba yani mimi Diamond Platnumz nini, na obviously always anamuongeleaga kwenye positive light, hampondagi mara kwa mara, yani ni anampa maua yake Diamond Platnumz, ila inaonekana kama kuna agenda behind the scenes, labda naye anataka na kaongelea, labda naye pia anaweza akapata nanili opportunity ya kujiunga Wasafi na mambo kama hayo. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Je, Gigy Money anafaa kuwa Wasafi? Ana kipaji ambacho kinastahili msanii wa Wasafi? I mean, Gigy Money yeye kuwa Wasafi, kuwa msanii kutoka Wasafi. Na pia kuhusiana na incident zima ya Lulu Diva na Hemedi, from the get-go yeye akasema ile ni kiki, wale wanalipwa, they get paid to promote ile kazi. Kwa hiyo huu ugomvi ni kitu ambacho yani kimekuwa ni kitu cha ghafla. Kwa hiyo it doesn't make sense kuona kwamba yani ile ni ugomvi kweli. Na kuhusiana na issue nzima ya Hemedi kusema kwamba hataki makalio ya box, sijui kwa sababu ya Lulu Diva amefanya surgery na mambo kama hayo, Gigy kasema yeye anataka makalio ya kila aina. Yani yeye ni supporter wa every but, ikiwa ni OG, ikiwa ni maboksi, ikiwa ni surgery, yeye twende kazi. Hana boundaries kwa Gigy Money anavyomjua kiundani zaidi Hemedi, kwamba hata kama ikatokea Lulu Diva angetaka Hemedi angeenda naye, ila sasa ndo hivyo.
Hizi ni kiki tu ambazo zinaonekana zinataka kupromote hiyo tamthilia ya Nice to Meet You. Okay, mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi alafu tutarudi na stories za Bongo, then tutamalizia internet. Okay, welcome back tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story nyingine ya tatu nayokuletea leo inahusiana na dancers wa Marioo na Chino. Hawaeleweki cause I feel like wanafanya kazi kote kote itakavyo benefit kwa perspective yangu, labda kwa opinion yangu mimi nilivyoona. Na ni biashara obviously at the end of the day, kwa hiyo ni kitu cha kueleweka. Sasa our dancers wametoa comments zao na maoni yao kuhusiana na ugomvi mzima kati ya Chino na Marioo ambao ulikuwa ni ongoing, masuala sijui ya kushutumiwa kumwekea sumu Marioo, Chino kushutumiwa kwamba amemwekea sumu Marioo, na yani overall yani ugomvi ulipoanzia. Kwa inavyosemekana hawa dancers yani situation nzima ilivyokuwa ni kwamba kwa sababu wenyewe walianza kufanya kazi na Marioo, alafu wakaenda kufanya kazi na Chino, then sasa tena wamefanya kazi na Marioo. Walivyokuwa wanafanya kazi na Marioo, nyimbo za Chino walikuwa hawazipigi au dancers. Walivyoanza kufanya kazi na Chino, nyimbo za Marioo walikuwa hawazipigi, na sasa wanafanya kazi na Marioo, inaonekana tena hawawi tena associated na Chino. I feel like wenyewe walivyoongea ni kwamba huu ugomvi yani ni kama hauexist, yani kwa sababu behind the scenes kabla ya incident ya sumu walikutanaga kuna kipindi for a while kuhusiana na masuala ya kazi, na maana Chino na Marioo behind the scenes na magrupu yao yote walikutanaga before ya incident nzima, lakini baada ya sumu, baada ya hizo tuhuma za sumu hawajawahi kumeet tena wote overall, yani kama kikundi cha peke yake cha Marioo na kikundi cha Chino. Alafu pia wameongelea kwamba yani hii incident sio as serious ambavyo kama watu wanavyoichukulia. Yani wanajaribu kuidowngrade kama sio kitu wenyewe wanaichukulia kama ni kiki fulani. Wanaelewa kwamba sawa, inawezekana kama kuna misunderstandings ambazo zinatokea behind the scenes, lakini sio kitu kikubwa kama ambavyo Marioo amekifanya kiwe baada ya kutangaza ile incident ya sumu. Kwa hiyo na ukiangalia sasa bado wanafanya kazi na Marioo. Sasa kwa hiyo inaleta changamoto, okay fine, mnafanya kazi na Marioo, ila at the same time tena mnasema incident haina uzito kama ambavyo inabidi iwe, kwa sababu mpaka unampa mtu tuhuma za kukuwekea sumu na kumuhisi kama mtu anaweza kukudhuru, ina maana hicho kitu sio kitu cha urahisi. Na inavyoonekana wenyewe wanajua zaidi ya wanachokisema, yani wanakisema hivyo obviously hawataki kukosa kazi, kwa sababu kwa wenyewe walivyoelezea kwamba kazi wanafanya na mtu yoyote, haihusiani na masuala ya beef na mambo yote. Ikitokea Marioo ana kazi yake wenyewe wanaenda kufanya, ikitokea Chino ana kazi yake wanaenda kufanya, lakini inavyoonekana kuna kitu ambacho kinaendelea behind the scenes ambacho hakijaelezewa, maana walikuwa wana mianda mianda tu kujaribu kutoa watu kwenye topic, ila it seems kama kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea behind the scenes. Yani ugomvi ni mkubwa zaidi ya wenyewe wanavyouweka. Umeona eh? Sasa mpenzi mtazamaji, wewe unahisi ni nini hapo? Je, issue inawezekana na mapenzi au ni masuala ya kazi au ni mambo gani? Acha comment yako hapo chini, alafu tutakurudia mpenzi mtazamaji, au vipi? Okay, mpenzi mtazamaji, story ya nne kutoka hapa Bongo na kukuletea leo inahusiana na mwanakaka Idris Sultan. Tunavyojua Idris Sultan ni mtu mwenye vipaji vingi, ni host, comedian. Unajua na kwenye controversy hajawahi kukosekana, lakini hivi recently amepata kazi ya kuwa ambassador wa Global Entrepreneurship Festival ambayo itafanyika huko Nigeria. Kama tunavyojua, Idris Sultan sio mgeni wa kufanya kazi au kupata tenda au kuwa involved na masuala ya nje ya Tanzania. Tunavyojua alishindaga Big Brother ya South Africa, then saa hizi ndo kama hiyo tenda ambayo inafanyika Nigeria. Overall, hii Global Entrepreneurship Festival inahusiana na kuwapa fursa na kuwapa elimu wafanyabiashara upcoming, kwa sababu hii festival ambayo itafanyika huko Nigeria, kutakuwa kuna watu mbalimbali, kutakuwa kuna Nollywood actors, kutakuwa kuna billionaires kutoka Nigeria, labda inawezekana na nchi nyingine pia, lakini wa Nigeria watakuwepo. Kwa hiyo wewe mfanya biashara lazima utapata platform ya kukutana na watu wakubwa ambao wanaweza kukupa ushauri ambao mtu baki au mfanya biashara wako mwenzako wa kila siku hawezi akakupa madini yenyewe yenyewe kabisa. Sasa hii inajikita kwenye kuelimisha wafanyabiashara wadogo au wafanyabiashara upcoming. Sio lazima uwe mdogo, labda hata kama wewe kampuni yako tayari ni accomplished, pia unaweza ukaenda kupeleka huko Nigeria kwenye Global Entrepreneurship Festival. Watatoa elimu kuhusiana na sekta nzima ya biashara. Alafu pia vile vile kutakuwa kuna maonyesho ya kama Sabasaba na Nane Nane ambavyo inaonyeshaga, lakini Kupata eneo lako uwe una dola za Kimarekani $100, ambao ni sawasawa kwenye hela za Kitanzania 540,000 kwa sasa hivi, kwa rate ya sasa hivi. Kwa hiyo kwa wewe mfanya biashara, 500,000 yako na 40 unaweza ukapata sehemu la kuonyesha bidhaa zako, whatever you have to offer, unajua brand, product, na pia lazima biashara yako iwe branded, iwe ni biashara ambayo tayari ina jina, inafahamika na serikali na mambo kama hayo, ili mambo yaende kisheria zaidi, au unaonaje? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii sio fursa ya kukosa. Wewe ukiona kama wewe unaweza ukawa una hela hiyo ya kwenda kulipa 540,000, kwa sababu sio 540,000 tu rafiki yangu, kuna hela expenses za ndege, sio nini kama hivyo. Kwa hiyo ukiona kama this is something ambacho wewe kinaweza kukubenefit, usiache kwenda kujaribu, au sio? Kwa hiyo tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, then tutarudi na news ya international. Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa international news nayokuletea leo inahusiana na anniversary ya El Saab Fashion Brand. Hii ni brand ambayo ni ya huko Riyadh, Saudi Arabia, umeona, lakini wamefanya kazi na wasanii wengi sana, na hivi recently ilikuwa ni anniversary yao ya miaka 45. Kwenye hii anniversary wameita 101 Seasons of El Saab. Sasa overall hii El Saab Fashion Brand ni brand ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana, kwa takriban 45 years, miaka 45. Kwa hiyo hii ilikuwa ni anniversary ya miaka 45, na wasanii wengi kutoka Marekani wameenda kama guests, na pia wengine wameweza kuperform, msanii kama Celine Dion, Camila Cabello na watu kama, kwa mfano msanii kama Celine Dion kumleta kwenye show ya aina yoyote lazima umlipe hela kubwa, yani lazima ujitoe. Kwa hiyo yani ina maana this is sio fashion brand ya kitoto, na kuweza kukaa miaka 45, jamani, biashara zingine hata mwaka mmoja haziishi, lakini wenyewe hiyo brand imeweza kusustain 45 years. Na pia kitu kikubwa ambacho kimeongeleka kwenye hiyo incident nzima ni kuhusiana na msanii Halle Berry, I mean mwigizaji Halle Berry kutoka Marekani, alivaa hiyo nguo kutoka kwenye brand ya El Saab akiwa anapokea Oscar kama the first black actress wa Marekani kupata Oscar Award mwaka 2002. Ina maana yani hiyo ni brand ambayo imetengeneza historia, kwa sababu kama kwa 2002 hamna msanii mweusi wa kike, mwigizaji wa kike mweusi ambaye aliweza kupata tuzo ya Oscars, ila Halle Berry alipata Oscars kwenye gauni hiyo na ilitengeneza historia kiufupi. Kwa hiyo brand hii imefanya kazi na wasanii wengi sana, Lori Harvey na wasanii kama walikuwepo attendance kwenye show hiyo ya El Saab Fashion Industry. Na pia kama tunavyojua kulikuwa kuna Mama Samia Fashion Festival, I mean fashion designers, yeah, that's the word nilikuwa natafuta. Fashion designers walionyesha vipaji vyao. Kwa hiyo it feels like okay fine, kwa sababu tunaona mfano kutoka kwenye nchi zingine, labda na sisi pia tunaweza tukafika kwenye ngazi hizo, kufanya kazi na wasanii wakubwa, na pia mavazi yetu yakatengeneza historia kutoka hapa Afrika. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida unaweza ukatupata sisi Bongo Buzz kwenye Instagram, Facebook, sorry, Instagram, Facebook na TikTok kwa majina EXL Media TZ na YouTube at EXL_media.